Kama taasisi katika jamii yetu, lakini pia kama duniani kwa ujumla, ina changamoto kubwa kwa maana kwamba familia nyingi zinakuwa na migogoro. Migogoro hiyo inapokuwepo na wakati mwingine inasababisha familia kuvunjika, inasababisha wakati mwingine watoto kujikuta katika mazingira hatarishi, ndio wanaishia kuwa wale watoto ambao tunawaita watoto wa mitaani, lakini jina halisi, hiyo jina sahihi ni watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Lakini migogoro hiyo inasababisha pia ukatili wa aina mbalimbali dhidi ya wanafamilia, dhidi ya wanawake, mama, watoto, dhidi ya wazee, baba. Kwa hiyo migogoro hiyo ni tatizo ambalo kwa kweli inabidi tuitafutie jawabu. Familia ni taasisi muhimu sana, ndio shule ya kwanza, ndiko watu wanakofundishwa maadili mazuri, mila, desturi za jamii, za nchi yetu. Kwa lazima tuendelee kuienzi na kuhakikisha kwamba inafanya kazi nzuri ya kuwalea, kuwatunza wanajamii wetu katika ngazi hiyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa na ukatili mwingi unatokea katika ngazi ya familia. Sasa hilo kwa nini unatokea katika ngazi ya familia ni jambo ambalo lina sababu nyingi. Moja ya sababu nimesema ni moja ya sababu ni mila na desturi zetu. Baadhi ya mila zinatufanya tufikiri kwamba ili tuweze kutajirika kwa haraka basi tuende kwa waganga. Sasa baadhi ya waganga wanatuambia tuwatoe sadaka baadhi ya wanafamilia au kufanya vitendo vya ukatili, ukatili dhidi ya watoto au ukatili baadhi ya wanafamilia au dhidi ya wazee. Kunatokea janga au kuna tatizo, mtu anaenda kupiga ramli, anaambiwa ni bibi yako, mama yako ndio anafanya hivyo. Matokeo yake ndio tunashuhudia wakati mwingine vinajitokeza katika mauaji dhidi ya vikongwe. Lakini familia pia sababu nyingine inapata shida kwa sababu ya kuiga mila na desturi za kigeni. Kutokana na usasa huu wengi wetu hatutimizi wajibu wa kuwalea watoto wetu vizuri. Tunaiga vitu vingi vya nje na matokeo yake tunaacha majukumu ya kuwalea na kuwatunza watoto. Kwa hiyo sehemu nyingi watoto wanalelewa na TV zao, wanalelewa na house girl, na sisi tuko busy na kufukuza shilingi kutafuta maisha ya kisasa. Lakini kibaya zaidi tunawaacha wenyewe wajifunze mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mambo ambayo wanajifunza kwenye mitandao ni mambo ya ovyo, ni mambo ambayo wakati mwingine ndio yanachochea ukatili.